Ni saa ya neema na kweli ambayo kiukweli kabisa lazima ikuweke huru, maana kweli kisha kuja unaifahamu, unaondoka kwenye mtego wa kibwegebwege, yaani unakuwa mjanja. Hii ni saa ya neema na kweli. Leo yako mambo mazuri tunakwenda kuyazungumza, na naamini kabisa hii yanakwenda kukuondoa kwenye ubwegebwege kuliko wa kawaida. Mungu amekubariki kuwepo katika saa hii. Piga simu ndugu yako, mwambie Bwana, saa ya neema iko hewani. Barikiwa sana. Karibu.
Habari ya wakati huu mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Neema na Kweli, na kushukuru sana kwa kuwa bado unaendelea kuangalia kipindi hiki bora. Naitwa Freedom Leyoko. Siku hii ya leo nipo kwa ajili ya kupa mwongozo mzuri ambao utakufanya wewe upate kufika kwa ufasaha kabisa hapa ambapo tumehamia na tumejenga nyumba nzuri ya kifalme inaitwa Grace Club. Tunashukuru mwaka 2017 na miaka mingine ya nyuma tulikuwepo pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, gorofa ya kwanza. Lakini kwa sasa mwaka 2018 ni mwaka wa baraka sana, ambapo wafalme kwa sasa wapo katika makazi yao ya kudumu. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, panda magari ya kwenda Gongo la Mboto, shuka kituo kinaitwa Njia Panda ya Segerea. Ukifika hapo kuna madereva wa bodaboda ama madereva wa bajaji, wenyewe watakuelekeza. Waulize tu kituo cha polisi maarufu kabisa hapa Dar es Salaam cha Ukonga Stakishari kinapatikana wapi. Ukifika katika kituo hiki cha Ukonga Stakishari, mkono wako wa kulia utaona jumba zuri jeupe la kifalme. Hapo ndipo Grace Club ilipo na Spirit Word Ministry ndipo inapoendeshea huduma zake. Ibada zetu ni Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Lakini baada ya hapo wafalme wanapata chakula cha pamoja. Siku ya Jumanne huwa tuna darasa ambalo mzee wa neema Pastor Caesar Masisi anawafundisha watu tofauti tofauti kuanzia saa 11 kamili jioni mpaka saa 12 kamili. Wafalme tunaongea, watumwa nyamaza kimya.
Ni saa ya uhuru, ni saa ya kuwekwa huru. Leo niko na mitume, sio mtume, mitume, apostles ambao wanakwenda kuzungumza maneno mazito na wewe katika hii saa ya neema na kweli. Karibuni sana apostles.
Asante sana.
Yeah. Niko na Apostle Dani. Apostle Dani, unajua wakati mwingine tulikuwa na Apostle Dani mwingine.
Ndio. Okay, wa aina nyingine.
Labda wewe jitambulishe kidogo jina.
Yeah, naitwa Apostle Daniel Simon Komba. Kama alivyotanguliza kusema mzee wa neema ni mtume wa kizazi kipya wa watu fulani wachache waliolijua kweli sahihi.
Yeah.
Ziko kweli nyingi lakini si sahihi.
Ziko kweli nyingi.
Ziko kweli nyingi. Inaweza kuonekana kama ikaonekana kama ni kweli fulani lakini haina usahihi ndani yake.
Okay.
Japokuwa wanaoizungumza wanajaribu kuielezea kama ndio kweli yenyewe tena kwa ufasaha mwingi, lakini ukiangalia kama maneno ya Mungu unakuta kuna kweli zingine zinaitwa kweli lakini si kweli sahihi. Ila namshukuru Mungu kunipa neema kuihubiri kweli sahihi.
Okay.
Yeah.
Wow, kweli sahihi. Nimeshakwambia leo bwegebwege unakuondoka. Yaani leo kuna kweli, alafu kweli sahihi. Maana kuna kweli nyingi umezisikia lakini sio kweli.
Yeah.
Leo kuna kweli sahihi. Niko na
Apostle Oscar Obedi.
yeah.
Asante sana.
Karibu sana. Apostles. Leo bwana, huyu mtazamaji wa kipindi hichi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli anapenda kusikiliza tu maneno ya uzima.
Yeah.
Ayasikie tu. Na nimekuwa nafikiria hivi tutazungumza nini, lakini nikagundua tutazungumza tu maneno ya uzima.
Yeah.
Nikasema labda tuzungumze tu habari ya baba yetu, habari ya brother Jesus, habari ya baba Ibrahim, habari hiyo.
Yeah. Mm.
Na nilikuwa nasoma katika Wagalatia leo. Hebu tuanzie hapo katika Wagalatia. Nikisoma katika Wagalatia 3, nikianza kusoma kuanzia mstari wa 27, anasema hivi: maana ninyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mmemvaa Kristo.
Mm. Ndio.
Unasikia?
Mm.
Ninyi nyote mmebatizwa katika Kristo, mmemvaa Kristo.
Yeah.
Hapana Myahudi wala Myunani.
Mhm. Mm.
Unasikia?
Ndio.
Hapana Myahudi wala Myunani.
Ndio.
Hapana mtumwa wala huru.
Yeah.
Hapana mtu mume wala mtu mke.
Yeah.
Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Mm.
Ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Yeah, yeah.
Sasa ukiisikiliza hii apostle,
Mm.
Ndio.
ukisikiliza hii scripture ilivyosema, inaonekana kama vile inaongelewa kabila la Wayahudi na Wayunani.
Mm.
Mhm. Mhm.
Umeniona eh?
Ndio.
Inaongelewa kama habari ya mtu fulani ambaye anatenda kazi na mwingine anayetendewa.
Mm.
Inaongelewa kwa habari ya mtu mmoja ambaye yeye ni mwanaume na mwingine ni mwanamke.
Ndio.
Mm.
Lakini basically nikiangalia hapa nani Roho alichokuwa anasema, nikiangalia inakuwa kama vile, sio kama vile, ndivyo ilivyo kwamba watu wanatolewa tu kwenye taratibu za kidini, kwa sababu this is the book of faith.
Ndio. Ndio.
Mm.
Ndio.
Kwa sababu ukisoma huku juu kuanzia 23 anasema hivi, lakini kabla ya kuja imani. Kwa hiyo anaongelea imani.
Mhm.
Yaani hapo anaongelea habari hakuna Myahudi wala Myunani, anaongelea imani.
Yeah. Kuhusu imani.
Anaongelea kuhusu imani. Anasema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Ndio. Ndio.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo.
Mm.
Ndio.
Unaona eh?
Mm.
Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Mm. Mm.
Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Mm.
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 Kwa maana ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Katika Kristo.
Yeah.
Mm.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Yeah. Yeah.
Hapana Myahudi, hapana Myunani. Kwa hiyo anapozungumza hapana Myahudi, hapana Myunani, anaongelea habari ya imani.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Haongei kabila.
Yeah.
Uh-uh.
Mm.
Haongei habari ya kabila, anaongelea habari ya imani.
Imani.
Mm.
Kwamba Myahudi ana imani yake.
Mm.
Anasema Myahudi, mimi natakiwa nikaabudu Yerusalemu.
Mm.
Unakumbuka Yesu anakuja,
Yeah.
Ndio.
anasema saa inakuja na sasa ipo.
Yeah.
Hamtaabudu katika mlima huu
Mm.
Wala Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu. Kwa hiyo anapozungumza habari ya Myunani, anamuongelea Myunani wa kwenye milima.
Yes. Ehe.
Yeah.
Ndio.
Anapomwongelea Myahudi, anamuongelea Myahudi wa Yerusalemu.
Mm.
Yerusalemu. Yeah.
Mm.
Katika kuabudu, katika imani, anasema sasa kutakuwa hakuna kwa Uyahudi Yerusalemu wala hakutakuwa milimani.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah.
Lakini kutakuwa na kitu kipya.
Mhm.
Na hicho kitu kipya ni kimoja.
Mm.
Ndio.
Yaani mtu mmoja mpya katika Kristo.
Katika Kristo.
Hakutakuwa na mume wala mke.
Yeah. Yeah.
Yaani maana yake hakutakuwa na imani zozote ambazo zinazungumza habari ya huyu mwanamke na huyu mwanaume.
Mm.
Ndio.
Hakutakuwa na habari kwamba mwanamke ataswali
Yeah.
Mhm.
wakati fulani na wakati fulani aswali.
Yeah.
Mhm.
So unajua kuna wakati fulani kuna kule
Yeah.
Eh.
anakuambia kwamba mambo fulani yakiwa namna gani hauingii kwenye ibada.
Mm.
Eh, ndio.
Hakutakuwa na wakati huo.
Yeah.
Mm.
Yaani kutakuwa na mtu mmoja mpya tu ambaye yeye anaswali tu wakati wote
Katika Kristo.
Mm.
Katika Kristo.
katika Kristo.
Asante sana.
Umeona?
Yeah.
Yaani hicho tu nilikuwa nawazia hicho. Yaani huyu jamaa alikuwa anazungumza kitu gani? Labda tutembee kwenye hiyo.
Tena sorry mzee wa Neema, yaani hapa kuna lile neno liloanza nalo la hii Wagalatia 3:27 nasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo, ambayo ndio inaenda mpaka nasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala mtu huru, kwamba anapozungumza kubatizwa katika Kristo sio kubatizwa maji mengi, sio ubatizo maji mengi.
Hajazungumza habari ya ubatizo wa maji mengi.
Hajazungumza habari ya ubatizo wa maji mengi wala
Wala maji kidogo.
Wala maji kidogo.
maji kidogo.
Wala ubatizo wa aina nyingine yoyote isipokuwa katika Kristo.
Inasema mliobatizwa katika Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo ina maana kuna ubatizo katika Kristo, lakini sio unahusu maji, hauhusiani na moto.
Kristo. Hauhusiani na maji wala hauhusiani na moto. Yaani moto labda umeruka moto, wala hauhusiani na kukanyaga mafuta fulani.
Ya, hapana. Ya, hapana.
Ila umebatizwa katika Kristo.
Umebatizwa katika Kristo. Sasa mimi nilikuwa najaribu kuitazama hiyo ambayo ndio kama ni moja kati ya mambo yanayovunja, kama hapo ulivyokuwa unaongea kwamba hakuna Myahudi, hakuna Myunani. Sehemu nyingine Paulo anasema hakuna mwanamke wala mwanaume, wala mwanaume, yaani wote katika Kristo anapatikana mtu mmoja.
Hakuna mwanamke wala mwanamume. Yaani inavunjwa taratibu. Mtu mmoja mpya.
Sasa kuna wakati Mtume Petro alikuwa anataka atumwe kwa watu wa mataifa ambao kuna beria nzito kati yake na hao watu, kwa sababu yeye kumbuka alikuwa Myahudi na alikuwa anafuata zile taratibu za Kiyahudi.
Yeah.
Mungu akamletea vision ambayo ilimtibua sana Petro, sababu ndani ya ile vision aliweka wanyama wote ambao hawaliwi.
Mm.
Weka nyoka, weka kitimoto, weka sungura, weka ngamia, wote wamo mle ndani.
Hawatakiwi. Kitimoto alikuwepo. Wote wamo.
Akamwambia Petro, hebu chinja ule, chinja ule.
Mm.
Kula hayo mambo.
Kula. Iko Matendo ya Mitume 10, sio kama na. Basi Petro akagoma kabisa kuila ile nani, akagoma. Akamwambia sasa alichokitakasa Mungu wewe usikiite najisi.
Kabisa.
Sasa ukifuatilia hiyo habari inavyoenda, Petro akaja akatokewa na watu wametoka kwa Kornelio, ametokewa na malaika akamwambia mtume mtu Yafa, kamwite mtu anaitwa Petro, utamkuta kule aje akwambie mambo ambayo yatasababisha wokovu kwako.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kweli wale watu wakaja mpaka pale. Petro ikabidi aende kwa watu wa mataifa, lakini baada ya Mungu kuongea naye kwa njia ya yale maono.
Mm. Mm.
Sasa mimi ambacho nilikipenda, ambacho nina connect sasa na ubatizo.
Mm. Mm.
Ukisoma, hebu tuisome ile Matendo ya Mitume sura ya 10.
Mhm.
Hiyo story inaendelea huko nyuma. Wewe unaipenda kuifahamu, utasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, ila mimi nitaanzia 34.
Mhm.
Neno nasema Petro akafumbua kinywa chake akiwa hapo kwa kina Kornelio, akasema hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
Mm. Mhm. Mm.
Hilo la kwanza.
Yeah.
Mimi hilo nimeipenda zaidi.
Yeah.
Natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo.
Hana upendeleo.
Yaani kuna watu fulani, tubakie hapo afu naendelea.
Asante.
Kuna watu fulani wanawaza kwamba Mungu ana upendeleo.
Hana upendeleo.
Yeah.
Ana watu fulani, yani watu fulani, yani ya watu fulani special.
Ana ubaguzi.
Wao ndio wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Yaani wengine sio wa Mungu.
Yeah.
Petro mtume anasema ameng'amua, na sijui kama wewe utang'amua, Mungu hana upendeleo.
Mtume. Yeah. Hana upendeleo.
Endelea.
Asante.
Mm.
Anasema Mungu hana upendeleo.
Mm.
Inawezekana hata Paul haya maneno aliyokuja kuyasikia ndio alimpa ujasiri kusema yale anayosema kule.
Mm. Mm. Yeah.
Anaendelea anasema, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Mhm. Mhm.
Amchaye.
Katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Katika kila taifa hukubaliwa na yeye.
Haichagui taifa fulani wala watu fulani wala
Katika kila.
Wala watu fulani wanaoitwa wa dini fulani.
kabila fulani.
Kwa mfano watu fulani tumejiita jina letu wa Kristo.
Yeah.
Sio watu hao.
Watu fulani tumejiita majina yetu wa Kristo.
Wakristo.
Tumejibinafsishia Mungu kama wa kwetu hivi peke yake.
Kwamba Wakristo.
Sisi wa Kristo ndio Mungu, Mungu huyu ndio wa kwetu.
Alafu movie yenyewe ilivyo ndani ya Wakristo tena wengine wakaona hii haitoshi.
Nao wakajimegua wakajiita na wenyewe vidini vyao. Kila mtu anajimegua.
Yeah.
Endelea.
Lakini nasema bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Mhm. Mhm.
Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote.
Mhm.
Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana.
Mm.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
Mhm. Alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na
Na nguvu.
Akumpaka hivi.
Alivyomtia.
Amemtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, sasa wewe unatiwaga mafuta gani yale?
Mzee iongee tena vizuri. Iongee tena vizuri. Nimeipenda hivyo ulivyopiga hapo yani.
Yaani nataka nimuulize huyu mtu mmoja ananitazama. Wewe mafuta unayopakwaga yale ni mafuta gani? Sikiliza haya Yesu aliyopakwa.
Anatiwa kwa nini? Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Mm. Kwa Roho Mtakatifu. Sijui Apostle kama umeelewa vizuri.
Yaani kiburi hiki tulicho nacho ni mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo ndio anampa Yesu nguvu ya kuweza kuvamia ulimwengu.
Mtakatifu. Nguvu.
Kuna nguvu alionayo ambayo ni mafuta special ambayo amepakwa na
Yeah.
Amepakwa na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa tunakumbuka kwamba kumbe pale ndipo ambako panapotupa uwezo wa kufaulu, wa
Asante.
Mhm. Mhm.
kufanikisha, wa kufika, wa kuenda mahali, kwa sababu tunao mafuta ambayo si ya mtu,
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
si ya kiongozi fulani,
Yeah.
Hajapanda ndege
si ya mkuu fulani, hayapitii kwa uweza wa mtu awaye yoyote
yoyote yule
Yoyote.
yule aitwaye
Yeah.
itwaye mwanadamu
mwanadamu, isipokuwa
Yeah.
isipokuwa kwa Roho Mtakatifu.
kwa Roho Mtakatifu.
Na Apostle Dan nimeipenda sana hiyo ulivyosema kwa sababu inafanya hata maskini
Aha.
Mm.
aweze kuyapata hayo mafuta.
Yeah. Maana siku hizi kumbe ukiwa una hela upati mafuta.
Kwa sababu kuna yeah.
Hauwezi kupata kitu.
Upati.
Eti mafuta eti sasa unaenda ibadani. Mimi jamaa yule alinifurahisha ile. Basi mama bwana nikawa naenda ibadani akaniambia basi mwanangu unaenda ibadani. Basi hiyo utaniletea maji na uzima alafu uniletee na mafuta.
Na mafuta. Karibu zaidi ya 50,000, sio?
Sasa watu ambao hawana hela itakuwaje?
Na hiki ndicho ambacho Kristo alikufa kwa ajili ya kila aamini, kila mwenye mwili
Kila mwenye hela sio na hela.
Amini.
asiye na hela. Sasa unapofikia kwenye lengo la kwanza kumuuza Kristo, tunarudi kwenye Agano la Kale ambako aliyekuwa na uwezo wa kondoo na mbuzi kutoa sadaka
Eti
Ndio alikuwa anasamehewa.
ndiye aliyekuwa anasamehewa.
anasamehewa. Ngoja ngoja.
Kwa tuna
Haya.
Ngoja kwanza. Ina maana kuna wengine walikuwa hawana mgondoro.
Maana wao hawakuwa wanastahili.
Kwa hiyo dhambi ilikuwa na wao.
Ilikuwa inawamaliza. Na ilikuwa maskini wa mwisho ibidi angalau awe na njiwa.
Njiwa ilishushwa mpaka njiwa.
Yaani hiyo ni wa mwisho. Kwa hiyo ikafika mahali anasema kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee ili kila tu amwaminie.
Ulimwengu. Mwanao ya pekee. Kila aaminie, sio mwenye fedha tena. Kila aaminie.
Sifa hapa, sifa utakayokuwa nayo ni kuamini, asipotee. Maanake kulikuwa watu wangepotea kwa ile sheria iliyokuwa imewekwa ya kwamba sifa yako uwe na hiki na hiki ili uwe na sifa, ili kila mume asipotee bali awe na
Ya madai.
Uzima wa milele.
uzima wa milele. Kwa uzima huu wa milele haupatikani kwa fedha unaokuwa nao ya kununua mafuta au maji
Maji yaliyoombewa au
Au chumvi.
au chumvi.
chumvi au fluto.
Sifa hii tu. Je, umemwamini Kristo? Ambao ukimwamini Kristo tayari sifa zote unakuwa nazo za kuwa na zile haki zote ambazo huzigharamii.
Ukimwamini Kristo, yani kwa lugha rahisi, ndio unaingia kwenye hicho unasema Mungu anakupaka mafuta kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Anakupaka mafuta kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Hebu endelea sasa hapo.
Asante. Anaendelea anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Yeah.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Uyahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu.
Na warefu.
Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Huyo manabii wote la dhambi kwa jina lake.
Kwa jina lake.
Me I like this statement.
Kwa jina lake.
Kwa jina lake kila aaminie. Kwa jina lake kila aaminie anapata ondoleo la dhambi.
Asante.
We umeambiwa mara ngapi kwamba ili uondolewe dhambi lazima uende na sadaka nononono?
Yeah.
We umeambiwa mara ngapi?
Yeah.
Mara ngapi umeambiwa ili upate ondoleo la dhambi ufunge tatu kavu?
Yeah.
Mara ngapi? Mara ngapi umeambiwa ili uondolewe dhambi uende ukafanye mkesha kanisani?
Yeah.
Mara ngapi umeambiwa?
Yeah.
Bible inasema hivi.
Au tuwe sadaka mara kadhaa.
Yeah.
Yaani kiwango fulani naambia labda 777 ili ndio inaondoa.
Alafu
Bila kufanya hivyo we bado dhambi yako haitaondoka.
bado ipo. Ni kama ukienda mbali zaidi hata kwenye issue ya laana. Laana yoyote ikiwa inazungumzwa kwamba iko juu ya maisha ya mtu, source yake lazima iwe ni dhambi.
Yeah.
Mahali ambapo dhambi imeondolewa, manake laana haipo.
Laana haiwezi kukaa, itakaa
Ndio maana anasema heri aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake.
samehewa dhambi zake, tiliwa makosa yake.
Manake amebarikiwa aliyesamehewa.
Samehewa.
Kwa hiyo kama wewe umemwamini Yesu, kwa maana ya kwamba umesamehewa, na hapa anatupa ushahidi kwamba dhambi zako zimeondolewa, basi moja kati ya vitu ambavyo tunakusihi katika Kristo, usihangaike, hauna laana.
Kabisa.
Hauna laana. Inawezekana tu njia unayopita ndio ina misukosuko hiyo, lakini haina maana kwamba kuna laana kwenye maisha yako.
Na ndio njia iliyopangwa.
Na ndio njia iliyopangwa.
Na njia iliyopangwa. Yaani hakuna namna, huwezi kufika kwenye huko unapokwenda bila kupita hapo unapopita.
Yeah.
Sifa uwe tu na Kristo ndani yako, sifa
Yeah, yes.
Uwe na Kristo.
umwamini Kristo.
Bas.
Ukishamwamini Kristo hakuna tena dhambi kwa aliye na Kristo.
Bas.
Ukishamwamini Kristo hakuna dhambi, ila kuna hichi ambacho mimi nimekiona ambacho kinasema huyo manabii wote
Ndio.
Yeah.
humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Kwa jina lake kila mwaminie
Ndio ninachojua, kila amwaminie.
Kila amwamini. Sifa ni kumwamini.
Alafu manabii wote wamesema, hadi Musa mtaalamu wa dhambi amesema.
Samahani mzee wa Neema, mimi mtanisamea kwa sababu unajua mimi huwa kama hapo ulivyoongea napata changamoto hii. Kuna wale watu yuko chumbani tu, yani yuko tu chumbani kwake, afu anampendaga tu Yesu, afu anamwaminigi tu, yani anamwamini.
Basi.
Ila sasa nasikia kuna madai ya walokole wanaotaka huko kwamba kama hujasema, kama hujaja hapa, wewe hujaokoka, lazima sasa huyo tunamsemaje yani?
Kama hujakiri kwa kinywa.
Yeah.
Eti.
Kwa sababu hapa anasema inasema kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Bible haijasema atakayesema.
Kuna watu ukiwauliza kwamba wewe unamwamini Yesu, wanasema ya mimi namwamini. Hao tunawasemaje? Yaani hao tunawasemaje? Wapo, mimi nimekutana nao. Hawaendi mule kwenye makusanyiko ya walokole, lakini ukimuuliza habari za Yesu anasema nimemwamini.
Hawaendi popote, wako nyumbani tu.
Sasa kuna kitu kingine ambacho kinamfanya huyu mtu tusiseme kwamba ameokoka,
Ameokolewa.
ameokolewa kwa kule kuamini kwake.
Sababu sifa amemwamini. Na kama alimwamini, kuna mahali alimsikia,
Sifa ndio inavyosema. Sifa ndio inavyosema.
Yeah, ndio manake.
akamkubali, akamwamini.
Yeah. Yeah.
Akamwamini.
Na haya mambo ni mambo ya rohoni, kwa sababu ni huku ndani ndio panako ndio connection katika ulimwengu wa nini wa roho.
Asante.
Umesikia, umeamini,
Nini?
Yeah.
unakiri mwenyewe kwamba mimi nina Kristo.
Nimeamini.
Yeah.
Maanake wewe ni mshindi.
Mimi nilienda kwa mzee mmoja. Nakumbuka mzee wa Neema, nilikwambia naenda Moshi mara moja, kuna mzee mmoja ameniita.
Ya, nakumbuka. Nakumbuka.
Yule mzee alikuwa amepata changamoto kidogo, kwa amefanyia operation na nini, anaendelea vizuri, ni profesa. Wakati naongea naye nikagundua ni muamini, Roho Mtakatifu anamuongoza Bwana. Anakuambia mimi pale hata walivyoniambia nitoe zile sadaka niigoma. Sababu ndani ya moyo sisikii. Naona hawa wanazo biashara nyingi wanafanya ambazo wanakusanya tu hela zetu, ila kuna watu ambao ni wanahitaji ambao mimi zile hela zangu nasikia niwapelekee. Kwa hiyo nimegoma. Ananitaga pasta, ananiambiaga pastor wangu nimegoma kabisa. Mimi sijapeleka. Nikamwambia hata mke wangu kwamba hakuna kupeleka hela huko, tutapeleka huku. Mimi nasikia moyoni nipeleke huko. Na kitu kimoja nikipelekaga huko nasikia amani kwenye moyo kabisa. Mzee, ukisikia wanasema kuongozwa na Roho Mtakatifu ndio
Ndio
Ndio huko.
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 Nilipomaliza na yeye nikampigia simu mtoto wake, nikamuuliza, hivi wewe baba yako unamsemaje? Ni aliyeamini au bado hajaamini? Akatulia kwanza. Akaona posta huyu amejitenga. Alafu yuko nyumbani. Baadaye akasema ameamini. Nikamwambia na ushike hivyo hivyo. Kwa sababu nimetoka kuongea naye, ni muamini kabisa.
Yaani Apostle unachosema umekuwa ni mtego sana. Yaani mtu unakuta kwamba kama hivyo anaamini kabisa.
Yes.
Lakini kwa sababu ya itikadi za kilokole na ndio hizo naziita tu za kibwegebwege, ndio hiyo nilisema watu wanatakiwa waondoke
Asante sana. Ndio.
Utaratibu wa watu tu.
kwenye utaratibu tu wa watu. Wameweka kwamba huyu mtu ili aamini lazima aonekane ameenda kanisa fulani, alafu ameenda kwenye altar pale mbele, alafu kanyoosha hivi mikono kasema, basi ndio wanasema huyu ameokoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapana, Bible haisemi hivyo.
Haisemi hivyo.
Wala
Inasema atakayeamini.
atakayeamini sana.
Atakayeamini. Sasa anaaminije? It doesn't matter. Kuna mtu mmoja aliamini akiwa msalabani kama jambazi.
Yes.
Come on sir.
Dakika za mwisho.
Last minute, na kufanya sala ya toba, yani chochote ya kufanya. Yeye alisema tu mimi nimekuamini.
Alafu kumbuka walikuwa wawili,
Unikumbuke utakapokuwa
Walikuwa wawili,
mmoja hakuamini
peponi.
mmoja hakuamini.
ila mmoja akaamini.
Na yule mmoja hakuamini anasema kama wewe kweli basi jishushe na utushushe na sisi.
Si uliookoa wengine, jiokoe na utuokoe na sisi.
Ehe. Kwa hiyo ile kama inatia mashaka maana yake hajaamini.
Yeah.
Lakini huyu anasema mimi bwana, mimi naamini, ila wewe unikumbuke tu.
Mimi naamini.
Najua kule utakapokwenda kwenye
Nikumbuke.
Yeah.
menu nikumbuke.
Nikumbuke.
Nakumbuka hawa watu wote ilikuwa moyoni. Yaani ilikuwa ziko moyoni, vya moyoni mwao.
Moyoni wote wamezungumza vya moyoni mwao.
Hukazungumza hisia zake, hukazungumza hisia zake.
Hisia zake na huyu kazungumza hisia zake.
Hisia zake ya.
Kwa hisia za mmoja haamini, ila hisia za mwingine anaamini.
Amini. Anaamini.
Kwa miracle inatokea kwa aliyeamini tu, haijalishi yuko wapi.
Amini. Basi. Haijalishi uko wapi. Yaani wewe uko, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naipenda hiyo kitu hiyo.
Wewe uko tu chumbani kwako. Hapo mimi nakuona uko chumbani. Wewe ni muamini.
Yeah.
Wewe Bwana alikuokoa.
Yeah.
Alikufa kwa ajili yako.
Ndio.
Na sio alikufa eti kwamba eti ndio nani kwamba maana wengine wanasema amekufa ili aache hicho anachoendelea nacho hapa. Alikufa miaka 2000 iliyopita ili wewe uwe na uzima kisha uwe na utele.
Na utele.
Yaani kwa lugha rahisi ninavyoongea na unataka kumwambia huyu bwana uzima anao.
Anao. Yeah, asante sana.
Alafu mtu asije akakwambia kwamba wewe hujaokolewa.
Au tena mzee Neema, samahani bwana. Yaani unajua tumeyakoroga koroga hapo mambo yamekaa vizuri. Kuna neno lilisema Apostle Dan akasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee.
Mungu aliupenda ulimwengu. Okay. Mwaminie asipotee.
Condition ni kwamba ukimwamini tu
Ukimwamini tu
Upotei.
upotee.
upotee.
Kwa hiyo kinachokufanya upotee ni kwa sababu haujajua, haujaelewa, ukajua, ukaamini, unapotea.
Hauja Unapotea.
Kwa haijalishi uko wapi, lakini sifa tu umeamini.
Ni kuamini. Kuamini.
Ukiamini tu
Kuamini nini? Cha kwanza kabisa, Kristo ni mwana wa Mungu.
Basi.
hiyo kitu.
Hiyo tu. Alafu alikufa kwa ajili yako.
Kwa ajili yako.
Alafu akafufuka.
Imeisha. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi waga nasemaga, unajua dunia nzima imeokoka. Unajua dunia nzima imeokoka. Wewe ngoja, ukitaka kujua dunia nzima imeokoka, ngoja siku Pasaka ikija.
Watu wote
Watu wote Siku hiyo wananyuka suti vibaya.
wanaamini.
Tena
Kwa nini?
sawa, umeongea neno ambalo nalipenda na nimependa nilisome. Alafu tutarudi kwenye Matendo. Yohana 20, hii umetoka kuimaliza sasa hivi kuiongea. Yohana 20 mstari wa 31 anasema, lakini hizi ziliandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo.
Yesu ndiye Kristo.
Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu. Na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Yes.
Yaani kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo.
ndiye Kristo.
Na kwa kuamini hivyo
Yaani wewe acha mambo mengi. Wewe acha mambo mengi. Amini tu Yesu ndiye Kristo.
Ndiye Kristo. Na kwa kuamini hivyo basi unao uzima.
Basi.
Yeah.
Alafu ninapenda hii Yohana 15 mstari wa 5 anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Yeah.
Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ile neno nililowaambia.
Yeah.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisipoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokuwa ndani yangu.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Kwa maana yake ni kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi kwa ile neno tu moja,
Kwa ile neno tu, yani ukiambiwa, yani ukisikia tu neno alilosema Yesu umekuwa safi.
Yeah.
umekuwa safi. Kwa maana yake popote ulipo, kama tu umemkiri Kristo kuwa ni Bwana, umekwisha kuwa safi
Yeah. Yeah.
Safi.
kwa sababu umeamini.
Kwa sababu yale maneno aliyokuambia.
Yes, kwa sababu umeamini.
Ukimkiri Yesu kuwa ndiye Kristo umekuwa safi.
Umekuwa safi.
Kwa sababu tu ya lile neno.
Mimi samahani bwana. Yaani naomba hapo tena muongee vizuri kwa sababu kuna watu ambao kila siku waga wanachafuka kidogo afu wanakuwa safi.
Wani jioni, ukifika jioni wanajitakasa.
Wanachafuka afu jioni. Jioni inabidi wajisafishe.
Baba, najitakasa kwa vile nilivyopita.
Yeah.
Nimeongea nisichokijua.
Yeah.
Nimeona nisichokijua.
Yeah.
Nisifanya nini?
Yeah.
Utakaso, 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 si ndio?
Hiyo kitu sasa. Hiyo kitu sasa.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Hiyo kitu.
Damu sio juu yangu.
Damu.
Najikomboa. Anakuambia huu ni mwezi wa kujikomboa. Na inasema mmekwisha kuwa safi
Mmekwisha kuwa safi kwa lile neno.
Kwa sababu ya maneno niliwaambia.
kwa ile neno tu. Maana yake kama Kristo yuko ndani, wewe tayari ni safi. Sasa hii usafi wa kila mara unatoka wapi wakati tayari umekwisha kuwa safi?
Amini tu. Umekwisha kuwa safi.
Unajua tunajilazimisha sana kuishi kwenye sheria.
Yaani
Tunaikataa kweli, alafu tunajilazimisha kwamba sisi si wa hii kweli.
Sheria.
Yaani hii kweli si haituhusu, ila sisi tunataka tuishi kwenye sheria, si kweli. Kwa sababu kama amesema imekwisha, kamaliza, wewe unaanza kila itwapo leo kujirehemu, kama vile haijaisha.
Kama haijamalizwa.
Maana unamrudisha, yani maana unamrudisha Kristo. Mara atakwambia kwamba kazi uliyoifanya haikuwa sawa, ila kazi ya Musa ndio sahihi.
Ndio ilikuwa sasa.
Mimi nafikiri shida kubwa pia ipo kwenye kuamini. Kuamini ni nini? Mtu aliamini anakaaje?
Yes, true. Kuamini.
Anafanya nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine ni kama ana sita sita. Ila yeye pia hajui kama ana sita sita. Kwa sababu ukishamkiri Kristo, maanake kama hivyo unavyosema kwamba umekwisha kuwa safi. Maanake kutokea pointi hiyo unaanza kutembea ukijua mimi nimekuwa safi.
Ni safi.
Na mimi ni safi.
Bila kujali chochote kinachoendelea katika kutembea kwako.
Mimi ni safi.
Maanake ni kama unasema okay, nimekosea pale na nilikosea pale, lakini kati ya haya makosa niliyokosea na alivyosema Bwana, yupi ni mkuu zaidi? Yupi anapaswa kusikilizwa?
Yupi ana sauti kubwa?
Yupi ana sauti kubwa?
Ni haya makosa au ni Bwana alivyosema kwamba mimi nimekuwa safi?
Au ni Bwana? Mimi nimekuwa safi. Sasa kama nakubali ni Bwana, basi mimi nabaki kwamba no, mimi ni safi. Na ninaposema vile inamaliza vitu vyote.
Yaani unajua nini Apostle unapoongea?
Yeah.
Yesu ndio unapata picha kwa nini anasema kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Asante. Asante.
Nasikia?
Asante.
Yesu akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Yeah.
Umeona? Wengi tumezoea kuisoma hivi. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao.
Yeah. Yeah.
Sawa, tunaishia hapo.
Ndio.
Lakini Yesu hakumaanisha hivyo. Yesu alisema hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana watu wa jinsi kama hii.
Kama hii
Jinsi gani? Ya watoto wadogo.
Watoto wadogo.
ya watoto wadogo.
Yaani watu wazima kabisa,
Yeah, yeah.
Lakini ufahamu
lakini wana akili za watoto wadogo. Ufalme wa Mungu ni wao. Kwa nini walisema hivyo? Kwa sababu hii. Mtoto mdogo bwana ajui kitu kinaitwa amechafuka.
Asante.
Mpaka wewe umwambie. Ila wewe kwa sababu una akili za utu uzima, wewe kwa nini umejichafua hivyo? Lakini yeye alikuwa hana hata shida. Kwanza anakushangaa, Huyu vipi?
Yeah.
Sasa Yesu anataka tuwe na akili za watoto wadogo hivyo. Yaani kwamba yeye akishatuambia kwamba ninyi mmekuwa safi, sisi tuamini tu kama watoto wadogo kwamba tumekuwa safi. Yesu amesema sisi ni safi.
Ni safi.
Sasa tuamini kama watoto wadogo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ufalme wa Mungu unakuwa kwetu kwa sababu tumekuwa na akili kama ya watoto wadogo.
Asante.
Tunashukuru mwaka 2017 na miaka mingine ya nyuma tulikuwepo pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, gorofa ya kwanza. Lakini kwa sasa mwaka 2018 ni mwaka wa baraka sana, ambapo wafalme kwa sasa wapo katika makazi yao ya kudumu. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, panda magari ya kwenda Gongo la Mboto, shuka kituo kinaitwa Njia Panda ya Segerea. Ukifika hapo kuna madereva wa bodaboda ama madereva wa bajaji, wenyewe watakuelekeza. Waulize tu kituo cha polisi maarufu kabisa hapa Dar es Salaam cha Ukonga Stakishari kinapatikana wapi. Ukifika katika kituo hiki cha Ukonga Stakishari, mkono wako wa kulia utaona jumba zuri jeupe la kifalme. Hapo ndipo Grace Club ilipo na Spirit Word Ministry ndipo inapoendeshea huduma zake. Ibada zetu ni Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.